Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ile sura ya 8. Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha sana uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili tunapoanza usomaji huu wa maandiko na wewe unasoma kwa kusikiliza huku ukisoma kwa kufuatilizia kwenye Biblia yako. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatuunganisha watoto wako kutoka nchi na mataifa mbalimbali ili kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utusimamie ili Bwana tuwe na wakati mzuri wa kujifunza, tuwe na wakati mzuri wa kusoma neno lako, na tuwe na wakati mzuri wa kupokea uzima kwa njia ya neno lako. Roho Mtakatifu, karibu tutamalaki ili neno lako liweze kuachilia uzima ndani yetu, sote tuendelee kujengwa katika upendo wa Mungu katika neno lake, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli ambapo leo tutasoma ile sura ya 7 na ile sura ya 8. Katika sura ya 7 tutaangalia juu ya Samueli mwamuzi na mwokozi, ushindi juu ya Wafilisti. Katika Agano la Kale mwamuzi alikuwa anaitwa ndiyo nabii, ambaye leo tunaita nabii. Agano la Kale alikuwa anaitwa mwamuzi. Lakini pia tutasoma sura ya 8 ambapo katika sura ya 8 tutaona jinsi ambavyo Waisraeli wanadai kuwa na mfalme. Tutaona jinsi ambavyo Waisraeli kwa mara ya kwanza wanapeleka ombi la kuomba kuwa na mfalme kama mataifa mengine. Lakini pia tutaona juu ya taabu za utawala wa kifalme. Tutaona jinsi ambavyo Waisraeli wanapewa utaratibu wa taabu watakazopata mara baada ya kuwa na mfalme. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6 nao Samueli wa kwanza ile sura ya 7 na ile sura ya 8.
Mlango wa 7. Na hao watu wa Kiriath-Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia, wakawaogopa Wafilisti. Nao Waisraeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana, juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samweli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samweli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgali na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake. Nako ndiko alikowaamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Mlango wa 8. Hata Samweli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida. Wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samweli huko Rama, wakamwambia, Angalia, wewe umekuwa mzee, na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samweli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samweli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samweli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo watakavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samweli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50. Na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatwaa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagua, Bwana asiwajibu siku ile. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samweli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Samweli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samweli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samweli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake.